Hebu ngoja kidogo tumsikilize mzee, kwanza heshima yako.
Shama yangu mimi ni salama.
Ndiyo bwana, watazamaji kutoka Wasamalia wanataka kujifunza kitu kidogo kutoka kwako katika uwanja ambao unatumika sana kwenye makombe ya Ndondo Cup. Una wazungumziaje kidogo ili waweze kuelewa?
Katika Ndondo Cup kwa kweli wanajaa sana watu na inaleta hamasa mzuri sana, na tunapenda ni Ndondo kila mara iwe hapa, na sisi tutakuwa tunafurahi sana.
Ndiyo. Sasa watazamaji kutoka Wasamalia wanataka kufahamu kwamba kipindi cha mechi za Ndondo Cup uchawi mwingi sana huwa unatumika katika mahali hapa. Vipi kuhusu usalama wako?
Mimi kwa kweli mambo ya uchawi mimi sihusike nayo kwa sababu nini? Na hakuna mtu katika uchawi wa kwanza kutugeza sisi. Sisi tunalinda wana na mali iliyokuwa katika uwanja.
Ndiyo. Sasa katika wataalamu ambao wanatoa madawa ya asili mara nyingi sana kwamba wewe hata kama hushiriki kwenye hayo mambo ya madawa, lakini unaweza ukakanyaga vitu fulani hivi ambavyo ni asili ya uchawi, na wewe pia unaweza kukumbana navyo. Umejipangaje kuhusu hili? Kwa sababu uwanja unatumika sana kwenye ushirikina, hasa kwenye mchezo wa Ndondo Cup. Unajiepusha vipi na huu ushirikina ambao wanaenda kumwaga siku zote katika uwanja wako?
Kwa sababu hata kitego uchawi mimi unizuru kitu chochote, kwa sababu mimi kwanza mimi wa uchawi wenyewe mimi kwanza nimesukwa, nimesomea wewe, nimesoma na kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo hata nikikanyaga hivyo nisaidie kitu chochote, hainizuru kitu chochote.
Ndio.
Kama watamwaga mimi kwangu mimi naona burudani kama jambo la kawaida tu.
Okay. Okay, sawa. Sasa watazamaji wanaokutazama kupitia Wasamalia kama jinsi babu wanasema kwamba yuko vizuri zaidi, kajipanga, uje na uchawi wako kila kitu, lakini hauwezi.